Habari za muda huu mtazamaji wa Tumaini TV, bila shaka hujambo na karibu katika Tumaini Habari. Tulionayo kwa muktasari hapa Tumaini Habari ni pamoja na wafanyabiashara wasitisha mgomo soko la Kariakoo. Wananchi mkoani Dodoma wakerwa na migogoro ya ardhi. Papa Francisco awaomba wanajeshi wa Israel na Palestina kusitisha mapigano. Na katika habari za michezo na burudani, vyombo vya ulinzi vyaombwa kuinua sekta ya michezo. Mimi ni Eve Anthony Kazimoto, karibu. Wafanyabiashara wa soko kuu la Kariakoo wamesitisha mgomo wao waliokuwa wameuanza Mei 15 mwaka huu. Hii ni kufuatia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuingilia kati na kuwaomba kusitisha mgomo huo. Tupate taarifa zaidi.
Naomba niwasihi mkubali ombi la serikali. Fungueni maduka. Fungueni maduka, nina sababu. Naomba sana mrudi mfungue maduka.
Ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwaomba wafanyabiashara kusitisha mgomo na kufungua maduka ili shughuli za biashara ziweze kuendelea eneo hilo.
Hata sasa hivi mkiweza.
Ombi hilo la Waziri Mkuu linafuatia malalamiko walioyatoa wafanyabiashara hao baada ya Waziri Mkuu kufika sokoni hapo ili kuwasikiliza kile ambacho kimepelekea kufunga maduka yao.
Tumekuwa na tatizo la kwanza ni forodha. Forodha tunawaomba wafanye makadirio yao kwa usahihi na kwa uweledi, kwa sababu kuna double standard ambayo inaendelea pale bandarini. Inachangia mtu huku kwenye kutoa risiti za EFD inakuwa shida. Changamoto ya pili ni mamlaka ya mapato TRA kugeuza Kariakoo ni shamba darasa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mamlaka ya mapato TRA kila wakikaa wanawaza udhibiti, udhibiti siku hadi siku. Wanafikia hapa ni sokoni Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini wao wanafikia leo wanakuambia delivery note, kesho wanakuambia thamani ya risiti, kesho kutwa wanakuambia biashara ya cargo, mtondogo wanakuambia anacheki store yako. Wanaajiri timu karibu sita ziko hapa Kariakoo. Moja iko Long Room, ingine iko Kipata, ingine iko Ilala. Ni kwamba wameona Kariakoo wafanyabiashara hawastahili kufanya biashara.
Akijibu malalamiko ya wafanyabiashara hao, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali inawathamini wafanyabiashara hao katika kukuza uchumi wa nchi. Kupitia tukio hilo, Waziri Mkuu anatoa maelekezo na kusitisha mara moja kero ambazo zimepelekea wafanyabiashara hao kufunga maduka yao.
Hiyo task force isitishwe mara moja. Na kama kuna umuhimu wa hicho kitu, lazima waziri wenu wa fedha ajue na waandalie utaratibu mzuri wa hicho mnachokitaka kitekelezwe kwa wakati huo, badala ya utaratibu ambao sasa mnaona unaanza kuleta manunguniko kwamba mlikuwa na malengo mazuri, lakini huku chini wanachokifanya sicho. Kwa hiyo kamishna, futa hiyo task force kwanza. Imarisha kitengo chako cha elimu ili elimu iendelee. After all tumeanza vizuri, tuendelee vizuri, tutoe elimu. Kamata kamata inafukuza pia, na mbaya sana mnawakamata na wageni wetu kutoka nje.
Aidha, Waziri Mkuu Majaliwa amesema kesho kutwa Mei 17, siku ya Jumatano, atakuwa na mkutano na wafanyabiashara hao pamoja na TRA na watendaji wa serikali ili kusikiliza kero mbalimbali za wafanyabiashara hao na kuweza kuzipatia ufumbuzi.
Kesho kutwa Jumatano nimeitisha hicho kikao kikubwa cha kufanya mapitio ya changamoto zenu zote, matatizo yenu yote, Kero zenu zote, na nimeuagiza uongozi ulete timu ya wafanyabiashara kwa uwakilishi kwa sekta, wanauza nguo, furniture, vyombo vya ndani vingine, electronics na vitu vingine, magari na kitu, kila kitu. Tukutane na Otoglo, jipangeni, leteni watu wenu, sisi serikali tuko tayari kuwasikiliza.
Hadi Tumaini Habari inaondoka eneo la Kariakoo, tayari wafanyabiashara walikuwa wametii ombi la Waziri Mkuu. Kutoka Dar es Salaam, Frankie Godfrey, Tumaini Habari.
Paroko wa parokia ya Mtakatifu Yohane Mtume na Mwinjili Tegeta, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Padri Revocatus Paulo amesema upendo si jambo la kuibuka tu, bali ni fadhila inayowahitaji watu kuwa wanyenyekevu na wenye subra. Mwandishi wetu anaripoti.
Padri Paulo amesema hayo katika adhimisho la misa takatifu ya sikukuu ya somo wa kigango cha Bikira Maria wa Fatima cha Simba kilichopo chini ya parokia hiyo, sherehe ambazo zilikwenda sanjari na sakramenti takatifu ya ndoa.
Ndugu zangu wanandoa, hilo kwa kweli linawahusu. Ombaneni msamaha, rudianeni. Hiyo ndio fadhila inatuhitaji kwamba Bwana anasema wewe usikae juu, wewe Bwana usikae juu. Kuna mwingine anasema mimi nilipo siwezi kushuka, mimi nilipo. Hata Zakayo, Yesu anapita chini ya ule mti, aliangalia akasema Zakayo. Zakayo alikuwa ni mfupi wa kimo, ya mfupi wa imani. Zakayo Bwana, hebu Bwana, hebu shuka, hebu shuka. Ile ishara ya majivuno ya majigambo, lazima tufikie sehemu tushuke. Kukosa unyenyekevu kinyume chake ni kiburi na majivuno.
Akizungumza mara baada ya adhimisho hilo takatifu, mwenyekiti wa halmashauri ya walei kigangoni hapo Jonas Sindabaha akazungumzia kuhusu umuhimu wa siku hiyo katika kigango chao.
Jumapili ya leo ilikuwa ni sherehe ya somo wa kigango chetu. Tarehe 13 ya mwezi wa 5 ndio siku ya somo wa kigango chetu Mama Bikira Maria wa Fatima. Kwa kuwa iliangukia Jumamosi, basi tumeweza kuiazimisha leo siku ya Jumapili ya tarehe 14 ya mwezi wa 5.
Wakitoa neno la shukurani, baadhi ya wanandoa wamshukuru Mungu kwa kufikia siku hiyo.
Napenda kuwashukuru viongozi wote, katekista, padre na wakitromeni wote na pamoja na waumini kwa kutufungisha ndoa leo. Pia naomba wanandoa wote waliofunga leo waweze kufuata mafundisho waliofundishwa.
Tunawashukuru sana uongozi na mshukuru baba paroko na tunaushukuru uongozi wote wa kanisa. Na sisi hapa kama wanandoa tuliofunga ndoa kwa siku ya leo, tunawashauri wanaume wote wajiunge na UWAKA.
Katika misa hiyo zilifungwa ndoa jozi 6 pamoja na kutolewa kwa sakramenti takatifu ya ubatizo na kipaimara.
Na mtazamaji, na sasa tunaelekea kule Dodoma ambapo wananchi wa kata ya Mnadani eneo la Ndachi jijini Dodoma wameonyesha kukerwa na migogoro ya ardhi inayoendelea katika eneo hilo. Taarifa kutoka Dodoma inasomwa na Anet Nyoni.
Ni katika mkutano uliowakutanisha wananchi hao na mkurugenzi wa jiji la Dodoma Joseph Mafuru uliofanyika katika shule ya msingi Ndachi mkoani humo.
Ninasikitika, Mafuru wanakuja saiti wenyewe kama wenyewe ambako yule muhusika hayupo, wanagawa eneo la mtu bila sababu.
Mheshimiwa mkurugenzi wa jiji, mimi ni mkazi wa Ndachi. Mwaka jana nadhani tuliletewa fomu kutoka jiji ili tujaze fomu hizi kwa ajili ya umilikishwaji rasmi au kupata hati. Mpaka hivi sasa tunavyoongea hatujui hatima yetu ni nini. Sisi ni wamiliki halali wa hiyo ardhi au la?
Tunakuomba mkurugenzi, nitarudia hili swala la barabara. Kama mmempima, kuna maeneo ambayo makazi ya watu, watu wanashindwa kuongeza hata sehemu kujenga. Mtu anashindwa anaongeza, ana familia, ana chumba kimoja. Lakini kama mmeamua kuanzisha kugaa, basi anzisheni kugaa kwenye maeneo ambayo hapo watu wanakaa, ili watu wajenge, waendelee kuishi. Yale maeneo ya wazi yafate mwisho.
Akitolea ufafanuzi zoezi la upimaji lililofanyika katika eneo hilo, afisa upimaji ardhi jiji la Dodoma Louis Kiwale amesema jiji lilitoa orodha ya majina Kwa wananchi waliofanyiwa uhakiki katika maeneo yao.
Baada ya kukamilika kwa taratibu za upangaji na upimaji, kampuni ilikabidhi mradi kwa ofisi ya mkurugenzi wa jiji ili sasa mkurugenzi wa jiji asimamie utaratibu wote wa kuvimilikisha viwanja vile na kuvigawa kwa wananchi ambao wanastahili kupewa viwanja vile. Nafikiri taratibu zilishakaa, tulishakaa na wadau wa mashamba, jigawanyo ikatengenezwa, mikataba ikaandaliwa na vyote viko kwenye mikataba zile taratibu kwamba mwenye shamba anatakiwa apate asilimia ngapi na jiji anatakiwa apate asilimia ngapi na mwananchi anatakiwa apate vipi, zote zilishakaa sawa na utaratibu wa kugawa ukaanza rasmi. Utaratibu wetu wa kugawa huwa tunaandaa majina kwanza. Majina yanaandaliwa, kuna orodha hiyo inayoandaliwa inakuja ofisi ya mtendaji wa mtaa. Then yule mtu akishaona jina lake, yeye ndo anakuja kule ofisini kwa ajili ya kupewa taratibu za kuandikiwa ile survey form na baadaye kuandaliwa ile invoice kwa ajili ya kujilipiwa.
Akitatua mgogoro huo, mkurugenzi wa jiji la Dodoma Joseph Mafuru amesema jiji la Dodoma linatarajia kuweka kambi ya wiki moja ili kufanya uhakiki wa kiwanja kimoja baada ya kingine.
Lakini kwa ujumla wake, ndugu zangu, ninachosema tupo hapa wiki moja. Tukishapata kamati siku ya Jumatano, Alhamis tutakwenda kwenye, tutagawa timu mbili za ardhi. Chochote ambacho hakijaongelewa hapa, yaani hii kazi yenu ambayo mmekuja leo, muambie wenzetu ambao hawapo katika hizi siku tano, Matuli na Ndachi, wenye changamoto kuanzia leo mkajiorodheshe kwa mabalozi wenu. Tutakwenda site zote, hakutakuwa na ile sijui 50,000, 20,000, kwa sababu tutakuwa site hizi na magari yatakuwepo ya serikali, watumishi wa serikali na sisi viongozi. Ndio maana nateua watu wengi, tutakuwa kwenye maeneo haya mawili. Tukimaliza tutakwenda na Mbwanga na Karume. Nasikia huko sio, hakuna shida kubwa sana. Lakini maana yake ni nini? Natamani malalamiko yote tuyakute kwenye balozi zenu na kwenye hizo ofisi. Sisi tutafanya juhudi za kubandika ramani zote. Ndio maana tunaangalia uwezekano, ikiwezekana tu print invoice zote tuje nazo kwenye ofisi zenu. Tukimalizana kwenye hiyo wiki moja, tutakuja kufanya tathmini hapa. Kama hamna malalamiko, tutaendelea na kazi nyingine. Ninachowahakikishia, tutaongeza spidi ya utoaji wa hati. Ndani ya hizi siku tano mtaona special. Na nakwenda kuomba maafisa pia, tutaomba mmoja wa mkoani na tutaomba mmoja wa wizarani ili tuje tusaidiane kwenye kusukuma hii. Hii sio ya Dodoma jiji peke yake, hii ni ya wizara kwa ujumla wake. Kwa hiyo hatutarajii kufeli.
Katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Abdallah Shaibu Kaimu amewahimiza wananchi na wadau kuendeleza juhudi za kupanda miti na kuhifadhi vyanzo vya maji kwa kuacha kufanya shughuli za kibinadamu karibu na vyanzo hivyo. Taarifa ya Merina Robert inasomwa hapa studioni.
Kaimu amesema hayo katika mbio za Mwenge wa Uhuru zilizotembelea miradi ya maji katika halmashauri ya manispaa ya Morogoro na kupongeza jitihada zinazofanyika katika kutunza na kuvilinda vyanzo vya maji.
Tumepanda miti. Zoezi hili ni zoezi muhimu kama hatua ya kuhakikisha kwamba tunaandaa mkakati ili kukabiliana na athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi, sambamba na kuvitunza na kuvihifadhi vyanzo vyetu vya maji. Kwani ndugu zangu, maji ni rasilimali muhimu sana, lakini pia maji ni uhai. Ndugu zangu, tuhakikishe katika hilo pia hatufanyi shughuli za kibinadamu karibu na vyanzo vyetu vya maji.
Meneja rasilimali maji bonde la maji Wami Ruvu Martin Kasambala katika taarifa yake ameeleza lengo la mradi ni uhifadhi wa bwawa la Mindu pamoja na kuimarisha ulinzi kwa kupanda miti.
Lengo la mradi ni uhifadhi wa bwawa kwa kuimarisha ulinzi kwa kufanya mambo yafuatayo: kupanda miti rafiki ya kuhifadhi vyanzo vya maji pamoja na kutekeleza agizo la Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango la kupanda miti milioni 2 kwa kila mkoa.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limetuma timu na washirika wake kwa ajili ya kupeleka misaada Kwa wakimbizi wapya nchini Chad wanaokimbia vita nchini Sudani. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Wakimbizi zaidi wanaendelea kumiminika nchini Chad wakitafuta usalama wakati wakikimbia migogoro ya kijamii katika jimbo la Darfur magharibi mwa Sudan. Wakati wowote tulipokwenda sokoni au kuchota maji, watu wenye silaha walitufyatulia risasi. Karibu 90% ya wakimbizi ni watoto na wanawake, wakiwemo wanawake wajawazito. 1 ya 5 ya watoto waliochunguzwa kati ya miezi 6 na 59 wamepatikana na utapiamlo mkali. Nusu ya watu wanaowasili nchini humo bado wana familia zao nchini Sudani wanaotaka kujiunga nao nchini Chad. Baadhi ya watu wameripotiwa kuwa wamerudi nyuma kulinda mali zao.
Tulipofika tulikuwa na matatizo kwa sababu tulikuja bila viatu, blanketi, mikeka au vyandarua kwa ajili ya kujilinda na mbu, na kwa msimu wa mvua unaokaribia tunaogopa kwamba watoto na wazee wataugua kwa sababu hawajifuniki.
Zaidi ya familia 3,000 za wakimbizi zimepokea misaada. Vitu vya ziada vya dharura vimesafirishwa kwa ndege mbili wiki hii kutoka ghala la UNHCR huko Dubai. Msimu ujao wa mvua utafanya utaratibu kuwa mgumu zaidi, kwani barabara nyingi zitakuwa hazipitiki.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo tunapata mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde, hivyo baki nasi. Na mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni Tumaini Habari. Tunaelekea kule mkoani Tanga ambapo umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Taifa wamempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa kundi hilo la kupata mradi wa mashamba makubwa ili kuwezesha vijana kulima kibiashara. Taarifa zaidi na Dominic Maro kutoka kule Tanga.
Akizungumza kwa niaba ya mwenyekiti wa UVCCM Taifa ndugu Kawaida Mohamed Kawaida, mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Tanga Ramadhani Omari amewasihi vijana kutumia uwekezaji huo kwa kufanya kazi kwa weledi ili waweze kujikwamua kiuchumi pamoja na kuingiza pato la taifa.
Sisi kama vijana tunampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuonea huruma vijana wake, lakini pia kwa kuona kwamba taifa hili tunaweza tukalijenga sisi vijana na kutupa dhamana hii kubwa ya kusimamia maisha ya watu. Nasema maisha kwa sababu kilimo ndiyo chakula na chakula ndiyo maisha. Kwa hiyo kama vijana tumepewa dhamana kubwa ya kuilisha Tanzania katika projekti hii. Sasa sisi kama vijana tusimwangushe Mama Samia katika projekti hii. Twendeni tukamlipe imani ile kwa vitendo katika kutenda vyema na kufanyia haki mradi huu.
Katika hatua nyingine, amewakumbusha vijana hao juu ya kuwa wazalendo kwa kulitumikia taifa pindi wanapohitajika kwa namna moja ama nyingine.
Nyinyi mmesomeshwa na serikali, kwa lazima mlitumikie taifa letu, mlitumikie kwa hali na mali, mlitumikie kwa uzalendo, mlitumikie kwa moyo, kwa sababu fedha iliyotumika hapa ni fedha ya mtoto wa kimaskini. Msione shida tutakapohitaji kwa ajili ya kutumikia jamii, kuandaa projects mbalimbali, basi tuomba mtuitikie.
Kabla kupata fursa hii nilipata hasara kubwa ya kulima mazao ya aina ya mahindi na akaungua kukosa mvua. Baada ya kupata fursa hii, maana yake nakwenda kupewa shamba yangu ekari 10 yenye miundombinu yote ya umwagiliaji. Vijana wote ambao tumpata fursa hii tunakwenda kuwa mabilionea kama vile Mheshimiwa Bashe alivyoagiza kwamba vijana wote wataweza kwenda kuwa mabilionea na wataweza kuwa na uchumi mkubwa sana wa kusaidia nchi kupitia kilimo.
Jumla ya vijana 20 wamepata fursa ya mradi wa kujenga kesho iliyo bora katika kituo cha Mati Mlingano kilichopo wilayani Muheza mkoani Tanga. Nikiripoti kutoka Tanga, ni mimi Dominic Maro, Tumaini Habari.
Shukran sana Dominic Maro kutoka kule Tanga. Mtazamaji, na sasa tunaelekea kule mkoani Geita ambapo katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo amesema serikali ya awamu ya sita imetoa kiasi cha shilingi bilioni 99.3 kwa mwaka wa fedha 2022-2023 Kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo ikiwemo ya huduma za msingi kwa wananchi katika sekta ya afya, elimu, maji na miundombinu ya barabara. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Chongolo ameyasema hayo katika hafla ya uzinduzi wa ukumbi wa mikutano wa CCM na uwekaji wa jiwe la msingi katika ujenzi wa nyumba ya kupumzikia viongozi Rest House katika wilaya ya Bukombe mkoani Geita. Awali akisoma taarifa ya utekelezaji wa ujenzi wa mradi wa ukumbi wa mikutano na nyumba za kupumzikia viongozi, kamisa wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Bukombe Saidi Nkumba ametaja kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 200 zimetumika katika kujenga ukumbi, huku mbunge wa jimbo la Bukombe akishiriki kwenye ujenzi huo kwa 80%.
Husisha ujenzi wa ukumbi, samani zake, ujenzi wa nyumba ya kupumzika wageni wa Chama cha Mapinduzi, lakini na wageni wengine kwa maana ya rest house, lakini ujenzi wa jengo la mgahawa restaurant, bustani ambayo tumeizungusha hapa katika maeneo yote ambayo tunajenga miundombinu. Lakini vile vile kuna ukarabati wa vyoo vya nje matundu 6, na tumejenga uzio na ujenzi wa mnara wa tenki la maji pamoja na tenki lenye ujazo wa lita 10,000, na tumeunganisha mfumo wa maji. Chanzo cha maji katika mradi huu ni maji ya bomba na mvua.
Akizungumza na wanachama wa CCM, viongozi wa serikali na wananchi, katibu mkuu wa CCM Chongolo amewapongeza viongozi wa chama hicho kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea na kwamba serikali ya awamu ya sita itaendelea kusogeza huduma za msingi kwa wananchi.
Ya kwanza ni barabara ya Geita Kahama ambayo mpaka sasa bado haijatangazwa. Kweli si kweli? Na ile barabara ni muhimu sana kwa kiungo. Kweli si kweli? Kweli. Niwahakikishie mwaka huu hautaisha ile barabara itakuwa. Lakini kuna barabara ya pili ya Ushirombo kwenda Katoro. Barabara hii imepewa kilomita chache, hazikamilishi umbali wote kuunganisha Ushirombo na Katoro.
Mbunge wa jimbo la Bukombe ambaye pia ni waziri wa madini Dr. Doto Biteko amesema ushirikiano baina ya viongozi na serikali na chama katika eneo hilo ndio chachu ya maendeleo.
Mambo yote haya yamefanyika, wadau wengi sana wamehusika. Mimi ni mmoja wapo tu, wengi wamefanya, na wajumbe wa mkutano mkuu huu ni wadau muhimu sana. Kama tumejenga madarasa, basi wao walisogeza mawe, wakachimba msingi, wakahudumia mafundi. Mchango wao ninaomba utambue kwamba ni mchango tunaoheshimu sana.
Au sio jamani? Si nimesema? Makofi sasa. Lakini bado kuna ahadi ya kujenga nyumba za watumishi, kuna ahadi ya kujenga ofisi mpya ya kisasa.
Naye mbunge wa jimbo la Geita mjini Constantine Kanyasu ametumia nafasi hiyo kumshukuru Rais kwa namna ambavyo ameendelea kutoa msaada wa kutekeleza miradi ya kimaendeleo.
Sisi wabunge tunaendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi wa CCM, na kwa kweli tunaomba tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumefanya kazi kubwa sana katika kipindi cha miaka 3. Ikitokea na naamini itatokea ukapata bahati ya kuhudhuria kwenye taarifa ya utekelezaji ya majimbo yote, utaona kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amefanya.
Baba Mtakatifu Francisco ameombea amani katika mji mtakatifu Israel na amesali kwa ajili ya kusitisha mapigano kwa pande mbili zinazopigana ambazo ni Israel na Palestina. Tupate taarifa zaidi.
Baba Mtakatifu ameanzisha rasmi mkakati wa kuombea amani mji mtakatifu Israel, na wanamgambo wenye msimamo mkali katika ukanda wa Gaza wameanza mapigano Jumanne ya wiki iliyopita wakati jeshi la Israel lilipofanya shambulizi kwa njia ya anga na kuwaua viongozi watatu wa ngazi ya juu wa kikundi hicho. Takribani watu 13 wameuawa katika shambulizi hilo pamoja na mtoto wa miaka 4. Ni matumaini ya Baba Mtakatifu kuwa vita itasitishwa na pande zote mbili wanaweza kuweka chini silaha zao.
Wapinzani wa rais wa Uturuki Tayyip Erdogan wanakabiliwa na kibarua kigumu cha kumaliza utawala wake wa miongo miwili madarakani katika duru ya pili ya uchaguzi wa rais mnamo Mei 28.
Hii ni baada ya Rais Erdogan kupata matokeo mazuri kuliko ilivyotarajiwa katika duru ya kwanza ya upigaji kura ya siku ya Jumapili, japo ameshindwa kupata zaidi ya nusu ya kura zilizopigwa. Uungwaji mkono kwa Erdogan ulikuwa chini kidogo ya asilimia 50 inavyohitajika kisheria ili kuizuia nchi hiyo mwanachama wa NATO kuingia katika duru ya pili ya uchaguzi ambao unachukuliwa kama mtihani kwa utawala wake. Vyombo vya habari vinavyounga mkono serikali vimeonekana kufurahia matokeo hayo, huku gazeti la Yeni Safak likiandika kichwa cha habari "Watu wameshinda", kuashiria muungano wa Erdogan na People's Alliance ambao unaonekana kushinda viti vingi bungeni. Waziri Suka, Tumaini Habari.
Kufuatia kifo cha aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na uhusiano wa kimataifa Dr. Bernard Camillus Membe kilichotokea siku ya Ijumaa alfajiri, ameagwa leo rasmi kwa ibada ya misa takatifu katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosef jijini Dar es Salaam. Taarifa kamili na Selina Matuja.
Simanzi na vilio vimetanda katika kanisa kuu la Mtakatifu Joseph, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, baada ya kupokea mwili wa aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Dr. Bernard Membe. Katika adhimisho la misa takatifu ya kumwombea Bernard Membe, paroko wa parokia hiyo ya Mtakatifu Joseph Padri Dennis Wigira amewakumbusha waamini kuwa watu matumaini na sio kukata tamaa.
Na hivi tutarudi kwa Mungu. Ndio lugha yetu tunapoachana na ulimwengu huu, na ndio lugha ya mpendwa wetu marehemu Bernard Membe, kwamba amezaliwa kwa Mungu na atarudi kwa Mungu. Pamoja na yote tunayoyafanya duniani ni kumtumikia Mwenyezi Mungu, na hivi kifo chake kitukumbushe ukomo wa kiburi chetu wanadamu, kitukumbushe ukomo wa ubabe wetu katika maisha kati yetu, kitukumbushe unyenyekevu wetu kwa Mwenyezi Mungu, ambapo pamoja na yote hayo hatimaye kila mmoja anarudi kwa Mungu Baba yake.
Mwili wa Dr. Membe umesafirishwa leo kuelekea Ronda Chiponda mkoani Lindi. Selina Joseph Matuja, Tumaini Habari.
Shukran sana Selina Matuja. Na kwa taarifa hii ya Selina Matuja, basi tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde, hivyo endelea kubaki nasi. Na mtazamaji, tumerejea tena na sasa ni habari za biashara na uchumi. Wito umetolewa kwa wanachama wa chama cha ushirika wa Arusha Road SACCOS kuweka mpango madhubuti wa mikopo wanayokopa kwenye taasisi za fedha, jambo ambalo litasaidia kuondokana na migogoro inayojitokeza wakati wa marejesho pamoja na kwenye familia zao. Tupate taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na kaimu mrajisi msaidizi mkoa wa Dodoma Octavian Bindianguze wakati alipokuwa kwenye semina ya wanachama wa SACCOS iliyofanyika jijini Dodoma, semina ambayo imekuwa ikifanyika kwa lengo la kuwapa elimu na uelewa juu ya ushirika na fedha.
Mafunzo haya vizuri ili wakawe chachu kwa wengine. Ninajua mafunzo haya ya matumizi ya fedha, ujasiriamali ni baadhi tu ya wanachama ambao wamechaguliwa, sio wote. Kwa hiyo ninaamini mafunzo haya yanaenda kuwa chachu kwa maana ya kuwabadilisha kiuchumi ili wakawafundishe na wanachama wengine.
Naye mwenyekiti wa chama cha akiba na mikopo Arusha Road SACCOS Emmanuel Ulomia amesema semina hiyo imewalenga wanachama wote ambao ni takwa la kisheria, sambamba na kueleza mikakati iliyopo katika kukuza SACCOS hiyo.
Nia yetu kubwa Ni kupanua na kuongeza mtaji wetu wa chama. Tunayo mikakati mbalimbali ambayo ya kuendeleza chama na kuongeza hiyo mitaji. Baada ya mtaji kukua, tuna mipango na tumeshaanza kufungua tawi la chama kule Mpwapwa, na tunatarajia pia tutakuwa na tawi lingine Bahi na maeneo mengine kadri mtaji wetu utakavyoturuhusu.
Nao baadhi ya wanachama wa SACCOS hiyo wamesema kuwa kupitia SACCOS hiyo imewasaidia kuwa na maendeleo makubwa ikiwemo kusomesha watoto.
Inatupa ushirikiano, inatupa umoja, inatusaidia katika kipato na kupanua uchumi wetu, sio uchumi wa mtu binafsi tu, lakini uchumi kwa mwananchi mmoja mmoja.
Kujiendeleza pia imenisaidia katika miradi ya kufungua miradi ya ufugaji wa kuku, kusaidia miradi ya kuendesha shamba langu la bustani, na pia imenisaidia hata kujenga na imenisaidia kusomesha watoto.
Itakumbuka kuwa chama cha ushirika Arusha Road SACCOS kilianza mwaka 2004 kikiwa na wanachama 89 na mpaka kufikia mwaka huu 2023 wamefikia wanachama 1100 kikiwa na hati safi, jambo ambalo limeleta mwitikio mkubwa kwa jamii.
Bodi ya Mkonge Tanzania imekabidhi miche 35,000 ya zao hilo kwa wakulima katika eneo la Mwanga mkoani Kilimanjaro, ikiwa ni jitihada za kuhamasisha Watanzania kulima zao la mkonge. Dominic Maro na taarifa zaidi kutoka huko Tanga.
Eneo la Kifaru na Himo yaliyopo mkoani Kilimanjaro yanafahamika kuwa ni mashamba ya mkonge yaliyoanzishwa enzi za Wagiriki, ambapo kwa sasa wakulima wameanza kujitokeza ili kuanzisha kilimo cha zao hilo kutokana na fursa zilizopo. Mkurugenzi wa maendeleo ya mkonge na masoko, Bodi ya Mkonge Tanzania, Olivio Mtunge, hapa anafafanua zaidi.
Kwa kipindi kirefu kumekuwa hakuna wakulima maeneo haya, na hapa tulipo leo ni mkulima wa kwanza kabisa kuanza kukubali yeye mwenyewe na kuanza kupanda mkonge kwa upande huu wa Mwanga. Tumeleta mbegu 35,000. Ni mbegu ambazo ni nzuri, tumezichagua vizuri. Eneo la Mwanga ni kidogo ni kame. Tunaweza kusema kwamba ni semi arid. Maeneo haya mara nyingi huwa yanapita upepo mkali unabeba vumbi na nini. Sasa kwa kuweka zao hili pia tutakuwa tumepunguza hiyo athari au ile tunasema intensity ya ule upepo kubeba udongo kupeleka sehemu nyingine, kwa maana ya mmomonyoko.
Mamdali Msuya ni mmoja wa wakulima wa zao la mkonge. Hapa akabainisha namna walivyovutika kulima zao hilo baada ya kupata uhakika wa soko, huku wakiomba elimu zaidi itolewe kwa wananchi.
Mimi nimeshawishika kulima mkonge kwa sababu ni zao la kibiashara na nimeambiwa tayari lina biashara na soko lake lipo. Tupate msaada sasa wa wataalamu wa kilimo kuwaelekeza wananchi faida yake. Sasa kama wakipatikana watu wataalamu wakahamasisha, basi ni kitu kinafaa kutokana na hali ya hewa ya huku kwetu.
Nimeshahamasisha wakulima kama watano ambao tayari wameshapanda zao la mkonge. Kushukuru sana Bodi ya Mkonge Tanzania kwa kutuhamasisha kuendelea kupanda zao la mkonge. Wametuahidi bado wataendelea kuleta miche mingine.
Katika ule mpango wetu ule wa Building Better Tomorrow, katika ile mpango wa serikali hasa Wizara ya Kilimo ambayo inasema 1030 kilimo ni biashara. Kwa hiyo huyu mwekezaji hapa, mwekezaji mdogo au tuseme mwekezaji wa kati, yeye ameanza kuendesha hiyo kilimo ni biashara. Kwa hiyo tutaendelea kumletea nyingine zaidi na zaidi.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Mwanga, ni mimi Dominic Maro, Tumaini Habari.
Na mara hii tupate taarifa za ubadilishwaji wa fedha za kigeni dhidi ya shilingi ya Tanzania kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania BOT. Naam, tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuja na habari za michezo na burudani. Hivyo endelea kubaki nasi.
Naam, mtazamaji, tumerejea. Hii ni Tumaini Habari. Kama ulivyoona kipenga kimelia, tayari ni habari za michezo na burudani. Tayari mzee wa dunda dunda ameingia hapa.
Asante Ivo Anthony Kazimoto, karibu kwenye habari za michezo na burudani. Mimi ni Simon Lwanda, karibu sana. Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Saidi Yakubu ametoa wito kwa vyombo mbalimbali vya usalama kwa nchi kujali michezo ili kuinua sekta hiyo ya michezo. Yakubu amesema hayo wakati JKT Tanzania ikirejea kunako katika ligi kuu ya Tanzania bara namna ya ligi. Pia ameeleza akieleza namna ligi ya Tanzania kwa sasa inavyopanda thamani na kuanza kupendwa ndani na nje ya nchi ya Tanzania.
Nimefurahi sana kuona mchezo mzuri mkali wa kuvutia ambao umeisha kwa sare ya 2-2 baina ya JKT pamoja na Transit Camp. Na ni mchezo ambao ulikuwa ni wa kugawa kikombe, ni trophy match ambayo tumekabidhi kikombe kwa mabingwa wa championship JKT ambao ndio sasa wamepanda daraja na kufika ligi kuu. Ni bahati mbaya wenzao Ruvu wameshuka, lakini wao wanapanda. Kwa hiyo angalau jeshi tunalo na tunawashukuru sana jeshi kwa kujali michezo.
Maandalizi ya kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga dhidi ya Marumo Gallants ambao utapigwa kunako katika nchi ya South Africa, ambao Yanga tayari wameshatua kunako katika mchezo huo. Kumbuka kwamba mchezo wa kwanza Yanga iliibuka na mabao 2-0 dhidi ya Marumo kunako katika dimba la Benjamin Mkapa, na sasa wapo South Africa kwa ajili ya mchezo wao wa marudiano. Ali Kamwe ameeleza namna ambavyo klabu ya Yanga ambavyo imejiandaa vizuri kimakazi na kimalazi.
Bana, huyo ni mzee, ni miongoni mwa waratibu wa hapa hoteli ambayo tumefikia, na hii hoteli ambayo tumefikia ina pitch yake kama inaonekana hapa. Ni hoteli ya kifahari kweli kweli, inaitwa Royal Marang, na kwa mujibu wa historia ambayo ameitoa, timu nyingi kubwa zimefika hapa. Kwa Profesa Nabi amekuja asubuhi hii kukagua, kuangalia line za uwanja, kuorganize magoli ya ziada kwa ajili ya session ya ufundi ambayo itafanyika baadaye jioni.
Katika anga ya kimataifa, kiungo wa Juventus Paul Pogba alianza kwa mara ya kwanza kwa ushindani katika kipindi cha mwaka mmoja ili kudumu kwa dakika 24 pekee kabla ya kulazimika kutolewa nje kwa majeraha dhidi ya Cremonese. Pogba mwenye umri wa miaka 30 alihitaji matibabu kwenye paja lake la kushoto baada ya kujiinua alipokuwa akivuka mpira. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Ufaransa alifunika uso wake alipokuwa akitoka uwanjani huku Juventus wakienda kushinda 2-0. Sote tumesikitishwa, sio kwa sababu alikuwa akicheza vizuri, inasikitisha kwa sababu amejitolea sana kurudi, bosi wa Juventus Massimiliano Allegri alisema hivyo. Lakini ilikuwa ni mwanzo wa kwanza kwa Pogba tangu mchezo wake wa mwisho akiwa na Manchester United dhidi ya Liverpool Aprili 2022, na alipata jeraha la mguu katika mchezo huo ambao alimfanya kuwa nje kwa kipindi kilichosalia cha msimu uliopita. Baada ya kujiunga tena na klabu ya Juventus Serie A katika majira ya joto, Pogba alipata jeraha la goti katika mechi ya kujiandaa na msimu mpya, lakini awali alichagua kutofanyiwa upasuaji akihofia kwamba angemfanya akose kushiriki kombe la dunia kule Qatar. Lakini baadaye alionekana kuhitaji kufanyiwa upasuaji kwa vyovyote vile, ingawa alirejea kikosini Januari. Nikushukuru sana Ivo Anthony Kazimoto, mimi ni Simon Lwanda, mpaka wakati mwingine tena. Bye bye.
Shukrani sana Simon Lwanda kwa habari za michezo na burudani. Na sasa tupate utabiri wa hali ya hewa kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA.
Ni mpenzi mtazamaji, karibu upate utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa ni mimi mchambuzi wako Margaret Masawe. Mifumo ya upepo inaonyesha upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika pwani yote na kasi ya kilomita 20 kwa saa katika ziwa Victoria na ziwa Nyasa. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi ya wastani. Na mifumo ya anga inaonyesha viashiria vya mvua katika baadhi ya maeneo, wakati maeneo mengi ya nchi yakionekana kuwa na ukavu. Na usiku wa leo ni matarajio yetu kwamba maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Hapo kesho ni matarajio yetu kwamba maeneo ya Arusha, Kilimanjaro, maeneo ya pwani ya kaskazini pamoja na mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa hatuna la ziada.
Na mtazamaji, kwa utabiri huu wa hali ya hewa ndivyo tunakwenda kutamatisha Tumaini Habari kwa siku ya leo kutoka hapa Tumaini Television. Shukrani sana kwa wale wote walioshiriki katika kutukusanyia habari zote zilizoweza kukujia hapo ulipo. Mimi ni Eve Anthony Kazimoto, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini Television. Asante.